Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajua ukweli na tunawekwa huru. Mara nyingi tunafikiria kuwekwa huru ni kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakimbia kuombewa ili tuwekwe huru, lakini baada ya kuombewa hali zinabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe siri iko katika kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatangaza kesho kuna mhubiri mkuu anakuja, njooni muombewe, mtawekwa huru, mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakimbilia tunaombewa, lakini tukirudi hali ziko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo tutajua tunawekwa huru kwa jinsi gani. Praise the Lord. Amen. Tutasoma kitabu cha Yohana 8, Yohana 8 kuanzia mstari wa 31 mpaka 36. John chapter 8 from verse 31 to 36. Nanyi mtajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Haleluya. Yes, hatuweki huru kwa kuombewa. Haleluya. Hatuweki huru kwa kuwekewa mikono na kutolewa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuweki huru kwa kuangushwa na mapepo kupiga tu na garagara. Huo si kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri katika kuwekwa huru, wapendwa. Siku ya leo tutakujifunza ni jinsi gani tunaweza wekwa huru. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tumepata hilo somo. Yohana chapter 8 from verse 31 to 36. Wacha nisome. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu yoyote. Wanawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema kwamba neno lake tukiliweka ndani mwetu tutaweza kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tukikaa katika neno la Bwana tunakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli na tutaweza kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia siku tunajifunza kwamba neno la Bwana ndilo linatuweka huru. Tunapoliweka ndani mwetu, tunapoliweka, tunapokaa katika neno la Bwana, hilo neno litaweza kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajifunza katika Yohana 1:1, neno ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda Yohana tena, Yohana 1:14, neno ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. Yohana Neno la Mungu linakukumbusha hiki kitendo si sawa, kwa sababu liko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaangamizwa wapendwa? Kwa nini tunatapeliwa kila wakati? Ni kwa sababu tuko zero inside, hatuna chochote cha kutukinga, na kinga yetu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuangazia, linaweza kuonyesha hatari inayokuja mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kufunulia hata mawazo ya mtu ambaye ako kinyume na wewe. Itakwambia huyu mtu usipatane na yeye, huyu mtu usiendanache na yeye, maana neno la Mungu ni taa linamulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ni jepesi kutambua hata mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Linagawanya mafuta hata na maji na kutambua makusudi ya moyo. Basi neno la Mungu ni neno la muhimu sana, ndipo tuwahimize kila wakati wapendwa. Biblia msikose, madaftari msikose na kalamu. Tunapofundisha maneno haya upate kuyanakili, maana kuna wakati yatakusaidia. Neno la Mungu linapokuwa ndani mwako linazidi kukutia imani. Imani tunaambiwa inakuja huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kama huna imani, huna neno la Mungu, imani itajengeka namna gani? Kama neno la Mungu ndio linasema kwamba imani huja na huja kwa kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo linapokuwa ndani mwako ndio linalokupatia imani, maana litakwambia vile neno limesema. Kama ni ugonjwa unasema nitaponyaje? Neno likiwa ndani mwako la Kristo linakupa tumaini, nakwambia kwa mapigo yake tumepona. Bwana Yesu asifiwe. So ndio neno likichipuka ndani mwako unasema, oh, kwa hivyo mimi nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mambo ni magumu, neno la Mungu likiwa ndani mwako linakwambia Bwana Yesu anaweza yote, yote yawezekana kwake aaminiye. So hilo neno linachipuka ndani mwako linakujulisha, mambo yamekuwa magumu, nahangaika huku na huku, lakini leo nakueleza kwamba yote yawezekana kwake aaminiye. Na kama nimemwamini Mungu, so yanawezekana. So ninaondoa hofu na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno linaendelea kukufungua, linaendelea kuweka huru. Watu wanapokuambia wewe utashinda, huwezi, unakumbuka neno la Mungu linaniambiaje? Na yaweza yote katika yeye atiaye nguvu. Tena mimi ni mshindi katika Kristo anayenipenda. So hilo neno linakutia nguvu. Yule mtu anapokuambia unashinda, mwambie wewe ushinde, mimi siwezi kushinda, maana aliye ndani mwangu ni mkuu na ameshinda, mimi nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. So neno linataka kuweka huru, linataka kuondolea hofu. Kama ulikuwa mtu uoga uoga, uoga unaendelea kuondoka, maana unapokea ujasiri basi, kwa sababu neno la Mungu linakuthibitisha kama Yesu akiwa upande wangu, hakuna chochote kitakuwa juu yangu. Bwana wangu ni ngome yangu na ngao yangu, ni mhofu nani, nimwogope nani? Bwana Yesu asifiwe. La muhimu ni neno tu la Mungu. Ndiyo maana neno linatuambia kwamba tuliweke neno la Bwana kwa wingi mioyoni mwetu katika hekima yote. Neno la Mungu linapojaa ndani mwako, utakuwa mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Uta Mungu hatakuwa mtu wa hivi hivi. Utajua nyakati na majira ya kujiliwa kwako, utajua haya majira yangu ya kupokea, haya majira yangu ya kupanda, haya majira yangu ya kuongojea, maana neno litakuwa linakuongoza na litakuwa linakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu litatuweka huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu akasema mnapotea kwa kutokujua maandiko. Tunapotea kwa kutokujua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunasema maandiko yawe ndani mwako. Wewe ambao una Biblia, tafuta Biblia, jifundishe kujisomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae na neno la madhabahuni la Jumapili peke yake, utadhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukilisha mtoto leo na wewe mwenyewe ulilie peke yake Jumapili, si utadhoofika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ambaye anafunga kuna vile anakuwa mdhaifu. So kama huli neno, hutumii neno, usomi neno lako la Jumapili la madhabahuni peke yake mpaka Jumapili. So ukija hapa kila siku wewe uko down, tunaanza fanya kazi tena kuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anayesomea neno mwenyewe kila siku, unajifanyia ratiba zako za kusoma neno la Mungu kila siku, hata kama nusu saa masaa moja kwa siku, huyo mtu ni tofauti sana. Stamina zako zitaendelea kuwa strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linapojaa unakuwa strong, stamina zako za kiroho zinakuja strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yanapokuja unakuwa na stamina kustahimili. Lakini mtu asiye na neno anafananishwa na yule mtu aliyepanda alijenga nyumba yake kwenye mchanga ambapo hakuna misingi iliyoenda chini. Majaribu yalipokuja nyumba hiyo ikawa na anguko kubwa. So mtu ambaye hasomi neno, haombi, anafananisha na mtu kama huyo aliyejenga nyumba yake kwa mchanga. Hataweza kustahimili mawimbi, hataweza kustahimili majaribu, hataweza kustahimili dhoruba, maana hayo yote yatakuja. Madamu tuko chini ya jua, majaribu ni kawaida na changamoto ni kawaida, lakini Kwa ajili tunampatia nafasi kwa mambo tofauti, kwa hasira, kwa chuki, kutokusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Kutokutii, tunampa nafasi Ibilisi, lakini kama tunaweza kumpa nafasi Ibilisi, pia tunaweza kumnyima nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Ibilisi haji kwa kupenda kwake. Haleluya. Haji tu, lakini sisi tunampa nafasi, tunampa fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposhiriki matendo maovu, tunapotenda kinyume na mapenzi ya Mungu, basi huwa tunampa Ibilisi nafasi, na akipata nafasi anaingia mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ushuhuda Hasira pia ni hasara. Waswahili wanasema hasira ni hasara, na kwa Mungu inasema kwamba hasira haitendi mapenzi ya Mungu, tena hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana.